Asanteni sana. Kwa kweli Mzee Mkapa, rais wetu wa awamu ya tatu, kwa sababu alifanya kazi kubwa katika nchi yetu. Alikuwa na msemo wake ambao aliutekeleza kwa vitendo wa ukweli na uwazi. Ndivyo serikali yake ilivyofanya kazi. Hakutaka mambo ya kificho kwenye serikali, kila kitu kilikuwa wazi. Lazima wananchi waelewe nini serikali inafanya, nini kimefanikiwa, nini kimekwama, na kuwa wa kweli. Ndivyo alivyoendesha serikali yake, na mimi nilikuwa waziri mkuu wake miaka yote 10 alipokuwa rais. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye tunajua alileta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Ndio wakati ambapo sura ya uendeshaji biashara katika nchi yetu ilibadilika, tukawa na biashara, tukatoka kwenye biashara iliyohodhiwa na serikali tukaingia kwenye biashara iliyo huru, na uwekezaji ukaongezeka sana. Kulikuwa pia na, ili kufanikisha mfumo huo ilibidi kufanya marekebisho mbalimbali. Kama mtakumbuka, tumekuwa na wakati huo Civil Service Reform Program, tulikuwa na Financial Institutions Reform Program, Banking and Financial Institution Reform Program. Tulikuwa na mabadiliko mengi sana, ndio tukaanzisha na vitu kama TRA, tukaanzisha na hizi regulatory authorities ili kuweza kudhibiti mfumo huo ambao sasa umebadilika kuwa wa biashara iliyo huru. Lakini pia aliboresha sana huduma za jamii. Kama mnakumbuka, wengi mlio vijana hapa, labda inawezekana wakati huo mlisoma primary school, wakati ule tulipokuwa na mpango wa MEM, tuliboresha sana elimu, na elimu ile kwa sababu aliona kwamba bila kuwa na elimu imara baadaye hatutatengeneza viongozi imara wa kuweza kusimamia shughuli mbalimbali za taifa. Kwa hiyo maboresho yalifanyika katika elimu ya msingi ambayo tulianza nayo na baadaye tukapanda mpaka kwenye sekondari, lakini tulipoanza ya sekondari nadhani kwenye mwaka wa kwanza ndio muda wake ukawa umeisha. Lakini huduma nyingi sana ziliboreshwa. Mimi nakumbuka wakati ule tulikuwa na huduma duni sana, lakini wakati anatoka alihakikisha hospitali zote zilikuwa na x-ray equipments mpya, hospitali zote za wilaya kwenda juu, na ultrasound machines mpya hospitali zote za wilaya kwenda juu, na pia laboratory equipments na kadhalika. Kwa upande wa elimu tulifundisha yeye sasa alihakikisha walimu wamefundishwa. Wale ambao walikuwa hawafundishiki basi ilibidi wapumzike, lakini wale ambao waliokuwa wanafundishika walifundishwa, na vifaa vya elimu viliongezeka mashuleni. Wakati ule kabla ya hapo, kama mnakumbuka, kwanza karibu shule zote za msingi katika nchi hii hapakuwa na mahali ambapo palikuwa na kitu kinaitwa dawati. Watoto walikuwa wanaandikia juu ya migongo ya wenzi. Tumempoteza kiongozi, tumeumia sana Watanzania, lakini la kufanya sasa ni kwanza tutekeleze yale ambayo alikuwa anayasimamia, lakini la pili tumwombee kwa Mungu roho yake ikae mahali pema peponi. Asanteni sana. Haya.